Na cha kulazimisha visivyowezekana, labda fungu langu halijapangwa bado. Niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Na imefikia tamati, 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 nimeshindwa.
Haya mwenzangu, habari za utokako?
Mke wangu pia huko habari zake ni kitendawili, maana hata yeye Mkojani pia hafahamu lolote.
Mume wangu, isiwe ikawa maneno ya watu tu. Unakumbuka kipindi cha kwanza ilitokea ugomvi?
Lakini kwa nini itokee sasa na sio wakati ule?
Hilo nalo neno mume wangu. Sasa tutamwambia nini Kamugisha?
Ili ninavyoona mimi, hili swala libaki tu ni siri yetu baina mimi na wewe. Yeye haina haja ya kumwambia.
Lakini mume wangu, mimi na wasiwasi na mwanangu Kamugisha. Sisi tutakuwa dunia nyingine na yeye atakuwa dunia nyingine kulijua hili mume wangu.
Ni kweli, lakini kwa sasa hivi bora libakie hivyo mpaka mambo yatakapokaa sawa.
Mimi jambo ninaloliona mume wangu, bora tumwambie mwanetu ukweli.
Ni kweli, lakini tukishamwambia kwa sasa, je, baadaye likija likagundulika hili swala sio la kweli, unafikiria Kamugisha atatufikiriaje sisi? Na ndio maana nasema ili swala ni bora libaki hivyo hivyo, tuwe tunafahamu mimi na wewe tu.
Hilo nalo neno.
Yeah. Oh na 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 na. Ah.
Ulichokitaka umekipata. Sasa basi, nimekuja hapa kubadilisha mfumo wa utaratibu wa ulipaji kodi. Badala ya miezi mitatu ni siku 3 tu na si vinginevyo.
Kwa nini iwe hivyo wakati tushapanga?
Oho. Ohoho. Ni kiherehere chake. Ni kipi kilichokufanya ukapita mitaani kwenda kutangaza kwamba binti yangu ni mjamzito hali ya kuwa si mjamzito? Si unataka uadui wewe?
Una uhakika gani kama mjomba wangu kaongea hayo maneno?
Mjomba, mwache aongee anachokitaka. Jirani, ongea. Endelea kuongea.
Lakini si kweli binti yako.
Na wewe tulia. Sio lazima akubwa akiongea na wewe uongee.
Jamani, muache. Muache aongee. Kwa sababu ipo karibu yangu, ilikuwa muda si mrefu ningemrapua makofi. Sasa basi, badala ya miezi mitatu ni siku 3 tu. Nahitaji mlipe kodi kama wapangaji wengine wanavyolipa kodi. Na sitakuwa na msamaha wala ujirani katika hilo. Nahitaji kupata steki zangu sasa.
Mkojani, labda nikwambie kitu kimoja kwamba hilo mimi ni jukumu langu. Sawa? Imradi tu kwamba utu wangu umebaki pale pale. Lakini ni jukumu langu la kuhudumia familia yangu. Wala sina shaka pesa yako utapata vile vile. Sio, umeelewa? Pesa yako utaipata vile vile.
Bwana Mkojani, kwani tusikae chini kama binadamu tukaongea tukaelewana?
Mmeshaharibu upande wangu. Acheni niishi kama mnyama. Sitakuwa tena na huruma na mtu yoyote. Kama mngekuwa mnataka ubinadamu, mngeufanya nyie kabla ya kuharibu familia yangu. Hili niacheni kama nilivyo.
Hakuna ulichokuwa nakifanya zaidi tu ulitaka tu kumdhalilisha mjomba wangu.
Hivi baba yangu aache kazi zake aje kusimamia harusi ya binti yako kweli?
Hamuelewi basi. Watoto wako bado bogus, bado wadogo. Nilichokuwa nakifanya ni kuweka ujirani mwema. Nyie masikini mjikute mnajumuika na matajiri katika shughuli zao. Hakuna ubaya, hayo mambo yanafanyika duniani kote. Kosa langu nini? Kwa hiyo nikiwa tajiri sitakiwi kushirikiana na nyie maskini au? Eti kuwa tajiri kosa? Kuwa tajiri kufuru? Mnanifikiria vibaya.
Pointi yangu ya msingi ni kwamba sawa, mie tajiri, lakini kuwaalika katika shughuli yangu ni kutengeneza family, kuweka the same same, kwamba hata maskini wanaweza kushiriki katika shughuli za matajiri, sio kosa. Samofi, wake up, don't sleep, amka. Umri huo unakaa katika nyumba ya dadako, unashindwa kujenga. Kipindi sie tunahangaika kujenga, nyie ndio wale ambao tuliwaona kwenye magazeti miaka ya 90, mmevaa vibukta vya black and white, mnacheza ile mitungi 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 mitungi. Yaani wewe pita huku,
Jirani, inatosha kunidhalilisha sasa. Unanidhalilisha mimi mbele ya familia yangu, inatosha.
jenga jenga,
Sikia, kazi ya kujenga liko shirika la nyumba, mimi nitapanga kutokana na pesa yangu.
toka.
Nakuheshimu sana.
Nakuheshimu pia, kwani nakuogopa? Nakuogopa wewe? Napiga mwanao na mkeo na yoyote hapa napiga.
Mume wangu, kwa tunafanyaje kwenye hili?
Sikia, hii ni dawa tosha kuliko yeye alivyokuwa anataka kunidhalilisha mimi mbele ya familia yangu.
Basi.
Kamugisha. Bwana harusi huyo.
Habari yako baba?
Safi za wewe ndugu yangu.
Kwema.
Jirani, hebu nipe siri ya mafanikio ya kuweka tabasamu ingawa umeandamwa na matatizo pamoja na mikasa. Shida ni nini? Hebu nipe hiyo siri baba.
Ah, bwana jirani, labda nikwambie kitu kimoja kwamba matatizo na mikasa ni moja ya maisha yetu tunayoishi hapa duniani, lakini kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu kuepukana nayo basi.
Sawa, mikasa, ila sio kwa mikasa yako ndugu yangu. Wewe una mikasa mingi na bado unafanya maandalizi ndugu yangu.
Maandalizi yanaendelea kwa sababu lile jambo ambalo lilitokea mwanzo alikuwa na maana zaidi na kuliweka akilini sana, na kwa sababu ya matatizo ambayo yalitokea yote yale. Lakini kitu kingine pia, hivi unavyoniona hapa natoka kwa shehe kulizungumzia hilo hilo swala ili tuweze kulimaliza. Kwa hiyo tuna kama siku mbili tatu hivi ili tuweze kuliweka sawa. Lakini kitu kingine kwamba ili jambo halitokuwa na mambo mengi kama mwanzo, masuala ya miziki sijui vitu gani. Kikubwa ni ndoa ipite tu basi.
Wewe sijui upo mji gani ndugu yangu. Shida yako ni moja tukamugisha. Ubosi ndio ulokuandama. Unashinda ofisini, we kazi yako kushinda ofisini, uzururi mtaani, ukai maskani. Na ya maskani yanakupita kama ulivyo. So unaelewa, yanakupita kama ulivyo, tena kama upepo ndugu yangu.
Tusameheane tu bwana, ubizebize ndo sehemu ya kazi zetu pia.
Ina maana wewe hujui linaendelea la mpenzi wako.
Una maana gani mchumba wangu anaumwa au nini shida?
Afadhali angeumwa, hospitali zipo na madaktari wapo. Lingetibika ile tatizo alilokuwa nalo. Mpenzi wako ana mimba. Na ujauzito wenyewe sio wa kwako.
Ujauzito?
Ana ujauzito na sio wa kwako. Kamugisha. Kamugisha. Baba. Kamugisha.
Habari Chandimu.
Na
Mi ni Ken dada yake na Mwafoo, nimekuja hapa nje kwa naomba tuongee kidogo kama hutojali.
kuna nini kwa
Ah, ingekuwa vizuri tungekutana macho kwa macho ili tuzungumze mimi na wewe.
sasa hapo? Mimi nimetoka, kuna sehemu nipo, lakini ndo najiandaa kutoka hapa, namaliza maongezi, maana nimekuja huku shangazi yangu Kipeo, lakini muda si mrefu nakuja nyumbani. Basi nikifika mimi nitakupigia.
Basi sawa, haina shida.
Haya, sawa.
Hili au lingine. Sasa hiki kifafa kifadulo. Kamugisha. Sasa ishakuwa kesi. Mimi sitaki kusimama mahakamani. Yaani sitaki kusimama mahakamani kwa kesi hapa ya kijinga jinga. Aka niache.
Okay. Hebu nielezeni kwa uhakika kwanza. Zile habari mlizonipa kwamba chanzo chake kilianzia wapi?
Habari zipi unazozizungumzia?
Ni hizi za ujauzito wa huyu mtoto wa Mkojani.
Mjomba, unadhani uko kwao na utulivu? Utulivu hakuna kabisa, kwa sababu hili swala kila mmoja analijua, na ukiangalia hakuna siri tena.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba nilikuwa sijui mimi tu, hata kwao pia wanajua?
Kila mmoja anajua hili swala.
Sema wanajaribu kulificha ficha, si ndio? Oh. Okay. Sawa. Na mimi nilikuwa nataka hivyo ili nijue chanzo chake. Then kwamba hata yeye akitoka hapa akaenda kulishtaki kwa polisi, basi mimi nijue nianzie wapi. Sababu tayari na kwa tayari silaha zangu mimi ninazo.
Baba. We na kimya, kelele. Watu wazima tunaongea. Umeshasikia mjomba? Yaani kule ndo chanzo kilipoanzia, na ukijaribu kufuatilia vizuri basi utajua ukweli.
Safi. Sasa hapa nimepata mbinu za kivita. Yeye sasa aje, kama atatumia njia ya anga, mimi nitatumia njia ya ardhi. Vita ni vita mora. Tutapambana na yeye. Nimekushapata ukweli.
Binadamu, binadamu vigeugeu.
Mwenzangu, kumbe Bachandimu ndiye anasambaza hizi taarifa.
Weka kombe nani ya maneno?
Ametoka kuniambia baba hapo nje, na ninavyokuambia ameenda kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa kumueleza. Sasa sijui ni Chandimu mwenyewe ndiye anayejitangaza tangaza.
Dakendi, hapana. Chandimu hawezi kufanya hivyo. Mimi nahisi itakuwa ni dada yake Jojo. Maana ndo alitusikia siku ile tukiongea haya maneno. Dakendi, umeona sasa mambo yalivyozidi kuwa makubwa? Mimi nilikwambia ushauri wako utanipeleka pabaya. Ona sasa nilipofikia pabaya.
Unatakiwa ufanye kazi kwa weledi. Unaona bwana? Ukifanya kazi kwa weledi, hata wananchi pia watakupenda.
Ni kweli mheshimiwa, ni kweli.
Umeelewa mjumbe? Nani tena huyu? Jamani.
Vijana pombe za mchana hizi.
Nini? Jamani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwani na huyu nani?
Huyu ni Kamugisha mtoto wa Chamwamba. Unaelewa vizuri?
Ah.
Tena huyu ndio aliyetaka kufunga ndoa na mtoto wa Mkojani. Ndoa ile ikavurugika.
Okay.
Umeona? Ndi huyu. Jamani, kapata na nini tena huyu mtoto jamani?
Ngoja.
Hai bwana we, jamani we.
Yuko sawa bado anapumua mheshimiwa.
Mambo mpenzi wangu.
Poa Chandimu. Yaani nimeishi katika wakati mgumu sana siku mbili hizi.
Sio wewe tu Mafo, hata mimi mwenyewe tena haswa nikilifikia lile jambo ambalo liniambia, najikuta nakosa kabisa hata usingizi wenyewe. Vipi? Umefikiria nini juu ya hili swala?
Chandimu, mimi mpango wangu ni ule ule uliosababisha nikatae kuolewa. Nikaona nikuite tuje tulijadili hili swala, wewe una msimamo gani?
Mimi kitu ambacho nakiona hapo Mafo ni kuitoa tu hiyo mimba.
Yeah. Oh na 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 na. Na. Ah.
Mama, toka tarehe ya harusi mlivyopanga, sioni kuambia kina kaka chochote zaidi ya mimi tu na mashoga zangu.
Mwanangu, mimi mwenzako nimeshasahau. Kutokana na haya mambo yanayoendelea endelea mtaani, yani nimesahau kabisa, nimejisahau kabisa, napitiwa. Yani sielewi hata naanzia wapi na malizia wapi mimi.
Bwana mama, mambo kama hayo katika shughuli ni vitu vya kawaida tu, kikubwa tufanye yetu sisi.
Wasiwasi wangu mimi mwanangu, kama haya yanayozungumzwa ni kweli, hizi nyuso zetu sisi tutaziweka wapi? Eh?
Kisha kuwa kama mzazi mama yangu, hupaswi kuongea maneno kama hayo. Unamvunja moyo hata huyo bibi harusi mwenyewe. Kikubwa tuache kila kitu, mambo yetu tuende kama alivyopangwa. Sijui unanielewa mama yangu?
Sawa, mimi nimekuelewa. Basi hebu nenda kaniitie kaka zako ili nije nizungumze nao hapa.
Sawa, ngoja nikawahi.
Unasema? Kwa hiyo Chandimu, wewe hukuwa na msimamo na mimi eh?
Hata kama mimi ningekuwa na msimamo na wewe Mafo, ila ni ngumu sana familia zetu mimi nawe kuafiki hili swala.
Kwa hiyo sasa, kwa hiyo mimi nitafanya nini? Unataka mimi nifanye nini na katika hali hii nilokuwa nayo?
Mafo, mimi mwenyewe najua kama mtihani niliokupa ni mtihani mzito, lakini ni kwamba ni lazima ufanye hivyo ili uweze kuendelea na mipango yako ya ndoa.
Jibu la hii mimba inatoka au haitoki ni hapana, siwezi nikaitoa hii mimba.
Sasa unadhani Mafo, tutatumia njia gani sasa ili mradi mimi na wewe tutoke kwenye hili jambo?
Hebu acha nikakae nyumbani nifikirie, alafu nitakuletea jibu. Na sikutegemea kabisa kama nikija kukwambia utakuja na wazo kama hili.
Basi sawa mpenzi wangu, wewe nenda kajifikiria, lakini na mimi pia nikiendelea kutafuta pesa ili tujue kwamba tunasolve vipi hili swala.
Ila sasa ni hivi. Tusije tukampoteza. Mimi nataka nipige simu ambulance, ila wewe fanya kitu kimoja. Nenda kamwambia nani Samofi, mwambie Samofi na mwito ofisini. Sawa?
Okay.
Ana wito wake pale ofisini kwangu. Tumeelewa nacho kitu?
Basi sawa, mimi ngoja ni muwai.
Wewe kamwambie Samofi.
Basi sawa.
Kamwisha huyo. Kama tuna nini huyu mtoto tena? Ye, ila kwa dunia yako gongwa na nyoka. Ngoja nipige simu kituo cha afya kule ambulance waje wamchukue, sije akapotea mtoto huyu. Ni mwenyekiti hapa. Mwenyekiti mtaa wa Zomboko.
Lakini baga mimi kwa naona kitu kimoja hapa. Unajua ni vyema tuongelee hata swala la harusi likapita kwa sababu sio sababu ya kupinga hii swala.
Oya babu, wewe unashindwa kunielewa mimi vizuri. Mimi napambana ile swala la kuzuiliwa mtu kuolewa. Mtu anaweza akaolewa leo alafu baada ya siku mbili tatu akaachika. Hiyo ndo mwanangu itakuwa aibu vipi? Alafu mzee atatia aibu vipi? Sababu mzee mwanangu unaona kukote kama mamba mwanangu. Hapa anakuja kwa kenge mdogo zaidi. Au anakuja kwa mjusi.
Na kweli ndugu yangu, kwa sababu nikipita huko mitaani naona mitaa yote sasa hivi wanazungumzia swala tu lile la harusi.
Oh, umeelewa. Kwa sababu kwanza cha kwanza kubali ukataa mzee tayari aliwatani, kachukua kijiji chake. Unaelewa vizuri. Alafu mimi nalolifanya kwa malengo makubwa sana, sio kwangu mimi pamoja na familia nzima.
Samanini, mnaitwa ndani na mama.
Mama natuita?
Kuna nini?
Mimi kaniambia tu kaniitie kaka zako. Kama wajibu wangu kama mtoto nimekuja nimewaita. Anachotaka kukisema mimi sijui.
Sikiliza twenzetu.
Mzee wangu nyumba imekuwa kama tupo bungeni Dodoma. Nyumba mwanangu.
Twende.
Mimi naelekea huku mara moja.
Uone ndapi?
Nenda kwa rafiki yangu.
Bana, nyumba imekuwa kama bungeni. Kikao cha tatu, kikao cha nne, cha tano.
Baba za muda.
Nzuri. Haya, unatoka wapi?
Kwa sehemu nimetoka baba, kuna masuala nilikuwa nimeenda kufuatilia.
Chandimu mwanangu. Mimi sina kwambia kabisa kwamba wewe utuliage hapa nyumbani kwanza. Wewe si unajua tunapitia kipindi gani? Oh, waliobaki wote ni wanawake. Wewe ndio mwanaume ambaye nakutegemea.
Sawa baba, lakini kuna jambo ambalo linanichanganya sana na nilikuwa nina shida kama na 150,000 hivi.
Hivi una akili wewe? Kwa hii hali tunayopitia, mimi hiyo 150,000 naipata wapi sasa? Kweli? Unashindwa kunionea huruma mimi?
Wenye hodi.
Karibu mjumbe.
Karibu. Habari ndugu yangu.
Kwema.
Bwana ndugu yangu huko kama naweza nikasema ni kwema lakini si kwema.
Vipi?
Nimeagizwa na mwenyekiti nikufikishie ujumbe wako. Unahitajika kwenye mashauri ofisini pale.
Yeah. Oh na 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 na. Na. Ah.
Hey, unatoka wapi? Unatoka wapi?
Shikamoo baba.
Unatoka wapi?
Hamna, nilikuwa napunga nje tu hapo upepo kidogo.
Unatoka kupunga upepo? Hivi unadhani mimi ni mtoto mdogo nimezaliwa juzi kama wewe? Akili zako unaweza kunidanganya kwamba sijawahi kupunga upepo enzi zangu za udogo?
Sio hivyo, mimi sijakudanganya baba, naomba unisamehe.
Mimi sijakudanganya baba, naomba nisamehe.
Mashauri? Kwa kosa gani?
Swala la kosa mimi sifahamu kusema ukweli. Mimi kama mjumbe nimeweza kufikishia ujumbe, mwenyekiti anakuhitaji ofisini na anasema unatakiwa ufike kabla jua halijakuchwa.
Okay, asante, nitakuja. Ngoja nijiandae, sawa?
Hamna shida.
Hapo hapo kitu ambacho nakiona wewe kajiandae tu baba uende.
Yeah. Oh na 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 na.
Ehema mdogo. Ah, kuna kitu gani tena kingine saizi?
Jamani, ndio mmeshakaa chini, kwa hiyo mkae mnisikilize tuongee.
Haya.
Hakuna jipya isipokuwa mpaka dakika hii Mwanne ameshathibitisha kuwa hakuna tatizo lolote. Sasa sisi kama familia tunatakiwa tuendelee na mpango wetu wa kuandaa shughuli kama ilivyo ada. Jamani.
Shangazi, mimi kuna mjadala huu naomba nijiungue bwana. Yaani kama kuna boti mimi bahari ya mimi najitupa kwenye maji, siwezi kuwa kuna hilo boti. Kwa sababu hili swala hili tunachukulia poa poa, baadaye linakuwa na dosari, alafu baadaye tunaonekana nani kafanya sio nani. Mimi bwana hapana. Kuna mjadala huu naomba nijitoe. Sawa, tumeelewana ndugu zangu eh.
Sikiliza Baga. Sasa mama hajamaliza unamkatisha. Mwache mama kwanza amalize kwa sababu huwezi jua anataka kuongea kitu gani.
Oya, Marovanda babu, nisikilize nikwambie kitu. Simaanishi kama shangazi anaongea pumba, lakini hata angeo vizuri sio vitu gani, hata aweke maini, apike tambi nini, maneno yake hayaunge. Ili sasa ishakuwa na dosari, tuna discuss nini nyinyi? Yaani tunaongea nini hapa nyinyi?
Baga.
Nyinyi mnaona mimi mweu mvuta bangi, lakini unajua mimi na fikra kubwa nyinyi.
Sasa Baga, babangu, wewe ulitaka tufanye nini? Ikiwa tayari hata wale wahusika na wameleta taarifa kuwa tarehe ngapi, lini wanakuja kuoa, unataka tuliahirishe hili swala tena?
Shangazi, unajua tuna discuss kitu ambao kwanza ili swala walengwa washalijua. Yaani huku vichwa vyao vimekuwa walu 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 walu. Yaani walengwa swala hili washalijua.
Mimi sijakudanganya baba, naomba nisamehe. Kama ingekuwa kupunga upepo sio kosa, kwa nini uombe msamaha hivi? Kwa nini unapenda kunitia aibu, unapenda kunitia kadhia, unapenda kunitia pressure? Roho yangu naiweka juu kama nakula tambi, sipumziki. Nikigeuka huku wewe, nikiingia huku wewe, huku majirani mnanipiga mtungo. Kosa kuzaliwa na wewe, kukuzaa mpaka unanichanganya. Sinaongea na wewe. Mbona unataka kutuvuruga? Kila siku tu watu wa kuchekwa, watu wa kuingia aibu hapa. Hivi unajua kwamba nimechoka aibu zako? Unajua kuwa nimechoka aibu zako? Unajua kuwa nimechoka aibu zako? Unataka kunivunja mguu?
Oh, aro, ro, ro, ro. Aro.
Umbambamba kila siku ya Jumatatu, Jumatano na Ijumaa saa 12:30 jioni on Wasafi TV.